Mwenyezi Mungu ambariki. Pasi na kupoteza muda, nimkaribishe Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, ambaye limekuwa ndio jicho la watu wa Dar es Salaam na nchi nzima ya Tanzania. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akuzidishie umri mkubwa na hikma zako ziongezeke na busara kubwa ziongezeke za kuweza kuongoza katika nchi yetu ya Tanzania. Sheikh, falitafadhal mashkur. Nikiwa kama mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam kupitia sauti ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, nikukaribisha shekhe wetu, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Wakristo ambao tumejumuika katika mdahalo huu ambao mimi niuite ni mdahalo wa kipekee. Ni mdahalo wa kipekee ambao haujatokea katika nchi yetu mfano wake kwa miaka mingi sana. Nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa niwashukuru sana ndugu zetu Waadventista wa Sabato ambao wametupa fursa hii ya kuja katika eneo lao na kutangaza neno la Mungu. Huu ni ukarimu. Ni ukarimu na ni wema wa kipekee ambao ndugu zetu wameuonyesha kwamba hawana shida na Waislamu, hawana matatizo na Waislamu, hawana matatizo na binadamu. Na sisi kama Waislamu tukaitika pia kwamba Wakristo ni ndugu zetu, hatuna shida nao, tutakwenda katika eneo lao. Huu unaitwa ukhuwatul wataniya, ni udugu wa kinchi, ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu. Pamoja ya kuwa tumetofautiana dini na imani zetu, lakini sisi bado ni ndugu. Ni ndugu kwa maana ya kwamba ni ndugu wa nchi moja, lakini pia ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja, Adam na Hawa, japokuwa tumetofautiana imani zetu. Na leo nataka niseme wazi, yule ambaye atakayesema Wakristo na Waislamu wana uadui, huyo ana lake jambo. Hawa ndio Waislamu na hawa ndio Wakristo, wamekaa pamoja, wanazungumza kwa namna nzuri. Wajadiluhum billati hiya ahsan. Nimshukuru sana kiongozi mkuu wa kanisa hili la Wasabato, Askofu Walwa Malekana, ambaye ni mjumbe wangu wa kamati ya amani. Yeye ni rafiki yangu sana, na angekuwepo leo hapa Askofu Malekana, ningeambia rafiki yangu, hebu slim kidogo, na tungempata Bishop yule Malekana, nadhani hao wengine rahisi tu. Bishop Malekana ni mtu wa mahusiano sana, ni mtu wa mahusiano sana. Ni mjumbe wetu katika kamati yetu ya amani ya Dar es Salaam na ile ya kitaifa. Anaendelea kufanya kazi kubwa sana katika mahusiano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo tumeingia eneo hili la kanisa. Nakumbuka Sayyiduna Umar, Amiri al-Mu'minin, kiongozi wa Waislamu, alipoingia kanisani pale Palestine, katika Kanisatul Qiyama, katika zama za Sayyidina Umar, alipata kuingia katika kanisa kubwa liko mpaka leo pale Palestine.
Na alikaribishwa na baba askofu pale kanisani, wakifanya mjadala na kuzungumza kwa namna nzuri, Amirul Mu'minin na askofu katika Kanisatul Qiyama. Na ulipofika wakati wa swala, kwamba sala wakati wake umefika, kwamba Muislamu huyu Amirul Mu'minin anataka kuswali na watu wake, baba askofu alimkaribisha Saidina Umar aswali katika eneo la kanisa. Akamwambia, sali tu, kiongozi wa Waislamu, swali hapa. Saidina Umar yeye wakati ule akasema, hapana, nikiswali hapa baadaye Waislamu wanaweza kudai kwamba makanisa ni yao, sitaweza kuswali. Lakini alisogea pembeni akachora alama fulani, kisha akaswali katika eneo la kanisa. Na eneo lile limejengwa msikiti ambao unaitwa Masjid Umar ila al-an Palestine, mpaka leo, mahala ambapo alisali Saidina Umar ibn al-Khattab. Alikwenda pembeni kwa hoja kwamba nikisali hapa itaandikwa hii kwamba Saidina Umar alisali kanisani, maana yake basi makanisa ni yetu haya, wakati makanisa sio yetu, makanisa ni ya Wakristo. Saidina Umar akasema aende pembeni akasali. Na masala ya Muislamu kuingia kanisani ni masala wadhih, wanawazuoni wameyazungumza juu ya jawaz dukhul almuslim lilkanisa, kujuzu kwa Muislamu kuingia kanisani. Katika sura kama hii anaruhusiwa kuingia, sura ya mjadala ya kuzungumza na ndugu zao wa Kristo. Hawezi kuingia lile ibada basi kwa ajili ya ibada, hawezi kuingia kwa sababu kila mmoja ana mfumo wake wa namna ya kuabudu. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna mfumo wenu wa namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu na mimi nina mfumo wangu. Nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hiyo Muislamu hawezi kuingia kanisani kwa ajili ya ibada, lakini kwa ajili ya mazungumzo na kiongozi wa Kikristo, kwa ajili ya mijadala, kwa ajili ya huduma nyingine za kibinadamu, Muislamu hakatazwi kuingia kanisani. Na ndio leo wahadhiri hawa wameweza kuingia eneo hili kwa sababu wanajua hawakukurupuka. Na hilo nataka nilisemee, maana kuna Waislamu wengine debeshinda, na madebeshinda hayaachi kutika. Mnaweza kunyoshewa vidole sasa hivi mmekwenda kanisani nyinyi. Ni kwa sababu ya udebeshinda wa mtu. Soma vizuri. Nini habari ya kuingia kanisani? Wakristo waliingia katika msikiti wa Mtume na Mtume aliwakaribisha katika Masjid Nabawi, Nasara na jirani. Mtume aliwakaribisha katika msikiti wake kwa ajili ya mjadala, na wakaanza kujadiliana naye. Na ulipofika wakati wa ibada zao, Mtume aliwaruhusu katika msikiti wake, ikawa wanafanya ibada zao, haleluya, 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 kwa maana halilu halilu, la ilaha illa Allah. Usipate tabu, haleluya haleluya ndio la ilaha illa Allah, halilu halilu, semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja. Ukisikia Wakristo wanasema haleluya, maana yake wanamtukuza Mungu, ndio maana yake la ilaha. Usipate tabu, soma vizuri tu. Wewe ukimsikia mtu anasema haleluya, anasema anakufuru. Halilu halilu, tahlili hiyo. Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wakawa wanasema haleluya ndani ya msikiti wa Mtume, wanamtukuza Mungu, wanamtukuza Mungu. Sasa ambaye anasema sisi ni maadui ni nani? Wakristo na Waislamu sisi ni ndugu. Na leo Wasabato wameonyesha mfano mzuri sana, ni mfano wa kuigwa.
Mimi ninatamani ningekaa hapa nisikilize. Mpe huyo. Natamani sana, namkumbuka Mazinge enzi zile wamepita watu na wengine. Natamani sana, lakini kubwa ambalo nataka niwahusie kwamba tulifanye jambo hili ikhlasan lillah, kwa ajili ya Mungu. Wakristo na Waislamu, huu mjadala tuufanye kwa ajili ya nani? Tusiufanye kwa ajili ya kutafuta sifa wala kutafuta kusifiwa wala ushabiki. Tukifanya kwa sura hiyo ya ushabiki, hatutapata thawabu wala hatutapata rehema za Mwenyezi Mungu. Hatutapata. Ushabiki tuweke mbali kabisa, kwa sababu hapa tunayaleta maneno ya Mungu, na kila mmoja anachofanya ni kumtamania mwenzake afahamu kama alivyofahamu yeye. Sisi tunatamani nyinyi Wakristo wote muwe Waislamu. Baba Askofu Marekani naye anatamani sisi wote, sio tu Wakristo tu, anataka tuwe Wasabato. Sasa Msukuma huyu, pelekeni salamu mzee Walwa kwamba hapa habatizwi mtu. Kwa hiyo tujadiliane kwa namna nzuri, na mimi nawatakia kila la kheri. Wassalamu alaikum, amani ya Bwana iwe nanyi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru sana Sheikh Alhadi Musa Salum.
No. Waislamu, haleluya. Hamjamuelewa shehe wenu. Haleluya.